E bana, kumbuka kuosha mikono kwa maji ambayo yanatiririka na sabuni safi, sekunde zako 20, alafu inakuwa unapoa kinyamwezi. Lakini pia kumbuka pia kukaa distance na mtu ambaye unataka kuzungumza naye. Lakini licha ya hivyo tu, jikinge tu na mkinge mwenzako kuvaa barakoa safi au maski, alafu muni unakuwa umepoa umependeza kama hivyo. Lakini pia ukumbuke tu kupiga chafya au kujizuia na kiwiko, inakuwa umetisha kinoma noma, unajihadhari na corona. This is how we do. Shadi Romi, Mr Confidence, that's my name. E bana, moja kati ya story ambayo imenifurahisha na imenichekesha, imenivunja mbavu, lakini pia imenistaajabisha kinoma noma ni story ambayo picha ambayo inaenea mitandaoni kuonyesha kwamba Dr. Mwaka yupo na GIGY Money, afu GIGY Money kama amevaa shela hivi. Oh, mimi nikajiuliza vipi Dr. Mwaka anaongeza mke wa nne au imekuwaje? Tambua tu Dr. Mwaka ni mmiliki wa Four Plan Clinic, ile kliniki ambayo inahusisha na dawa za asilia, lakini pia yeye ni dokta na amewasaidia wengi sana kuhusu uzazi. Na Four Plan Clinic ilikuwa pale Ilala Bungoni, lakini sasa hivi imehama kahamishia maeneo ya Posta. So tuachane na hayo. Dr. Mwaka pia ana wake watatu, lakini wale wake wanapendana vibaya mno, hakuna wake kama wale. Tukajiuliza hivi wanatuektia au ni kweli? Watu wengine wakasema kwamba njaa zile hivi na vile, lakini pia kilichostaajabisha picha ambayo imeenea mitandaoni kuonyesha GIGY Money yupo na Dr. Mwaka kama wanafunga harusi hivi. Sasa tukajiuliza vipi GIGY Money anataka awe mke wa nne au imekuwaje hapa? Mimi nikajiuliza maswali mengi sana sikupata jibu. Nikasema au labda watoto wa mjini wametuchezea kodi hapa, wameedit picha alafu hiyo wanatrendisha, lakini mimi na wewe hatujui, labda kuna kitu kinakuja au imekuwaje. So this is how we do. I'm Shadi Rom, Mr Confidence from TITLE, the title. Subscribe, alafu tunaenda sambamba kabisa, mambo yanakwenda yanakuwa vizuri, yani pambe. Mina sign out.